Shabiki wa Yanga, wewe unasemaje? Naona mnabishana hapa.
Wanakimbia mechi ya wanakimbia dada, wanakimbia mechi. Waoga mechi. Washajua leo. Yaani eta ni Morrison tu. Morrison mmoja tu anakimbia, ndio mchezaji anamtegemea, na mchezaji mwingine.
Taarifa imetoka kwamba takriban wachezaji 16 wa Simba ni wagonjwa.
Hakuna kitu cha dada, walisafiri vipi? Walisafiri vipi wanasema wachezaji wao wagonjwa? Waoga washajua na kesho. Ndio habari mjini. Yaani kesho.
Kesho Mayele acheze lakini.
Makambo hujamuona juzi. Wewe Makambo hujaona bala lake.
Amefanyaje Makambo? Mbona mimi sijasikia?
Kapiga chuma tatu peke yake mechi moja.
Mochwari.
Kapiga bomu mochwari. Kwa hiyo wale mochwari wewe nenda huko. Dada, habari ya mjini ndio hivyo. Mayele au Makambo. Kesho hakika.
Niongozeni ligi tunachukua ubingwa. Niongozeni ligi sisi tunachukua ubingwa. Ongozeni ligi sisi
Na mtanuna sana.
Wewe unasemaje?
Sikiliza basi. Tulieni basi, tulieni, tulieni basi, tulieni, tulieni. Tulieni. Simba kwa mwaka huu ishakuwa mbovu. Kivyovyote iwe na isiwe, iwe mvua iwe jua. Lakini Simba ishakuwa mbovu. Mimi Simba damu. Simba lialia, lakini Simba ishakuwa mbovu. Tunachokitaka sisi pale sasa hivi wachezaji wote watimuliwe, waje wapya, lakini wale Simba ishakuwa mbovu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini tunasema hivyo? Wachezaji wanacheza kwa kutegeana tegeana. Unaona bwana? Wanacheza kwa kutegeana tegeana. Mimi Simba lakini Simba ishakuwa mbovu. Ile Simba ishakuwa mbovu. Unaona bwana? Mimi kila kitu lakini Simba ishakuwa mbovu.
Nisikize mimi, mwana Simba yote, hata timu yako ikiwa mbovu huwezi kusema mbovu. Huyu Yanga, sisi wana Simba, mwanzo mwisho, hatuovu.